Kwanza ni Haji Sunday Manara, wa pili Clatous Chama, wa tatu Manula.
Wa pili? Oho, watatu. Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Na angalia hawa wote wako ndani ya Simba. Simba tumeishia hatua robo fainali.
Labda timu ilikuwa haijajijenga vizuri.
Hapana, hapana, Simba ilikuwa iko vizuri, ila walikuwa na mikosi.
Ndio.
Manara, Chama na Manula wana minuksi za bibi zao.
Malaika.
Mamangu mwanamke, mamangu mwanamke, niwaeleze Simba baada ya kujua kumbe watu wao na mikosi, tumewatenga pembeni.
Ndio.
Manula yuko wapi?
Yupo na timu lakini hajasafiri.
Mechi ya ngapi ya safiri?
Mechi nyingi.
Mechi nyingi. Sumuni vizuri eh? Chama yuko wapi Chama?
Yupo Young African.
Yuko Yanga Africa. Yanga wameishia hatua gani?
Makundi.
Mwaka jana?
Robo finali.
Ala, alivyoenda Chama tu wameishia hata makundi. Chama na nuksi. Hadi Sunday Manara amekaa Simba takriban miaka 10. Sawa.
Mmeandaa mipango ya kulibeba ile kombe lenyewe sasa.
Ndugu yangu, tuna Balozi Mwamposa, tuna shehe mkuu wa Dar es Salaam. Simba tumemrudia Mungu. Yule shehe ana sura ambaye anaisoma peke yake, hakuna kama yeye. Subadule, huyo shehe anaitwa, na hiyo sura inaitwa Surati Mungu.
Sura tu.
Hiyo sura ambayo ni sura pekee ya kuweza kuwasambaratisha wapinzani inaitwa Surati Mungu Nyu. Hey!
Mbona mimi sijui hiyo?
Hiyo hujui? Hiyo anaijua ni mtu mmoja tu, Shehe mkuu Dar es Salaam.
Nani huyo?
Anajua hiyo sura hiyo, na yeye ndio ana kibali cha Mungu. Ameifanya Simba ifike hapa, Shehe mkuu Dar es Salaam, na amesema lazima Simba itachukua kombe.
Masiala.
Mama yangu, mama yangu, Berkane nakwambiaje?
Berkane anatisha.
Huyo Berkane mtamkataa.
Ndio.
Harizi, harizi, harizi. Na narudia kusema harizi, hakuna takataka yoyote itafika hapa itachukua kombe zaidi ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Raja wanamtaka Fadlu David.
Hawezi kumchukua. Fadlu Davids amesema ndoto yake kubwa kuifikisha Simba anapotaka.
Ndio.
Amesema tajiri alimwambia anataka kuifanya Simba iwe timu bora Afrika, na tayari Fadlu ameanza kuonyesha, lakini kikubwa wanataka kombe la klabu bingwa, sawa, na tayari shirikisho tunachukua.
Ndio.
Baada ya hapo tunaenda kukutana ile kombe la vilabu bora ambayo tunacheza Simba na Mamelodi. Mamelodi anachukua kombe la klabu bingwa, Simba tunachukua kombe la shirikisho.
Ndio, ndio. Ndio.
Baadaye tunaenda kucheza timu hizo mbili. Maana yake Simba sasa hivi Afrika hii tutakuwa hakuna timu yoyote kubwa ambaye hatujawahi kucheza nazo.
Na sifa sana.
Tuna sifa vizuri mno.
Mnavaa jezi zinatengenezwa sehemu moja na AS Roma. Mnaenda kuvaa jezi zinatengenezwa kiwanda kimoja na AS Roma.
Tafsiri yake nini? Simba imepanuka sana. Simba imekuwa ni kubwa mno. Yaani Simba sasa hivi ukizungumzia Simba sawa mbingu na ardhi. Simba ni kubwa. Simba ni kubwa na hakuna mtu yoyote, mwana mtu yoyote asiyojua kama Simba ni kubwa.
Ndio.
Sawa, mimi niwaeleze kweli, niwaeleze kweli ndugu waandishi habari na Watanzania, mna kila sababu ya kujivunia mbele ya klabu ya Simba. Simba, waandishi wa habari, inawaheshimisha. Sawa, hakuna mwingine yoyote zaidi ya Simba. Tumeona. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba, hebu sogeni kwanza, sogeni. Sogeni. Ngoja, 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 ngoja. Hapa tunaimba. Hapa tunaimba. Sawa. Hapa tunaimba. Sawa. Tunaimba. Sawa. Mara tatu. Simba, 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 Simba. Okay. Tunachukua makombe matatu. Kombe la kwanza tunachukua shirikisho barani Afrika. Kombe la pili tunachukua la ligi kuu ambaye APL. Kombe la tatu tunachukua lile kombe linaitwa CRDB Bank. Yoyote atakayekataa, sawa, tukutane finali. Sawa. Ubaya, ubaya. Narudia kusema hivi, katika klabu ya Simba Waandishi wa habari mko wengi katika klabu ya Simba. Simba ilikosa mafanikio kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa na mikosi. Ninarudia kwa faida watu wengine. Sawa. Mtu wa kwanza mwenye mikosi Simba alikuwa Haji Sunday Manara. Lakini mtu wa pili Simba alikuwa na mikosi anaitwa Clatous Chama. Lakini baada ya kumtoa Chama Simba tumeingia hapa. Sawa. Mtu wa tatu anaitwa Manula. Manula ana mkosi. Manula ana mkosi. Kila mechi ambayo tumemwacha tuko vizuri.